Hello, jambo Tanzania, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vya Josasa Farms. Leo nimekuja kumtembelea miongoni mwa mteja wetu ambaye alipata huduma yetu ya kusaidiwa kuanza safari yake ya ufugaji. Nataka nikwambie kabla sijaendelea na hamasa ya leo, nataka nikwambie kitu kimoja. Anzia pale ulipo kwa kidogo hicho hicho ulichonacho. Kuna watu akiwaza ufugaji labda wa kuku, basi anawaza mabilioni ya hela. Hayo mabilioni ya hela hautakuja kuyapata kama haujaanza na kidogo ulichonacho. Huyu ni mfugaji ambaye anahusika na ufugaji wa nguruwe. Mwanzoni wakati tunaanza, alianza na mabanda mawili tu, ilikuwa hili hapa la kwanza pamoja na hili. Lakini tulimshauri atumie rasilimali ambazo zipo ndani ya uwezo wake. Ndugu huyu alitumia rasilimali alizotumia kutengeneza banda lake, alitumia mbao, milonda au fito, bati. Hivi ni vitu ambavyo mfugaji wetu huyu vilikuwa ndani ya uwezo wake. Lakini pia alitumia simenti pamoja na kokoto na matofali ya block kama haya kutengeneza banda la nguruwe. Hii ilikuwa ni startup capital yake ambayo iko ndani ya uwezo wake. Kwa tukamshauri aanze hivi. Kwa mwanzoni tulijenga mabanda haya tu mawili, lakini baadaye akafanya progress na matokeo yakawa mazuri, tukaongezea mabanda mengine kama unavyoona, na baadaye tukaja upande ule kule yameongezeka mabanda mengine. Hii ni production baada ya kipindi kirefu kupita. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba anzia pale ulipo kwa kidogo ulichonacho. Leo nimewaonyesha hili banda makusudi kabisa kwamba sisi hatujengi mabanda ya kwa ajili ya matajiri peke yao. Hapana. Sisi tunawasaidia wafugaji wa kiwango cha chini, wa kiwango cha kati, lakini pia wa kiwango kikubwa. Hili ni banda ambalo linahitaji gharama za kawaida kuweza kulikamilisha. Na huyu ni mfugaji wa nguruwe. Yes. Huyu ni mfugaji wa nguruwe na hawa ni nguruwe ambao anawafuga mfugaji wetu. Kwa hiyo kama utahitaji mabanda bora ya nguruwe kwa mtaji ulionao, wewe tupigie simu kwenye namba za simu ambazo zipo hapo kwenye screen tuweze kukusaidia namna ya kuweza kufanikiwa kujenga banda bora la mfugo wako au la mifugo yako kulingana na mtaji ulionao. Karibuni sana Josasa Farms, tunasema pesa iko shambani.